Naam, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdor Philip Mpango na mkewe Mama Mbonipai Mpango wanaongoza wa Tanzania na watu wote waliofika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kuuaga mwili wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi baada ya hotuba yake na shuhuda nyingi ambazo zimemwagwa hapa kuyakumbuka, kuyasherekea, kuyaishi na kuyatilia maanani maisha yaliyokuwa ya Ali Hassan Mwinyi.
Kwa heshima na taadhima, tunakuomba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi
Shuhuda hizo pasi na shaka, yoyote ambaye alikuwa na shaka na kutafuta maarifa, utazamaye kupitia TBC1, kupitia ZBC, umeondoka na vitu vingi vya namna ya mzee Ali Hassan Mwinyi alivyokuwa akiishi hapa duniani.
pamoja na mama na mwenza pia.
Yamekuwa ni mambo mengi sana ya kujifunza kwa viongozi wa kileo, viongozi wanaotarajiwa kuja kuiongoza Tanzania kufikia katika nchi ya ahadi. Alikifanya kikubwa hicho mzee Ali Hassan Mwinyi. Anayechukua nafasi sasa kwenda kuaga mwili ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, miongoni mwa wana wa hayati Ali Hassan Mwinyi. Naye anakwenda kushuka na viongozi wengine kuchukua nafasi yake kusema baba, asante kwa malezi, asante lakini pia kwa kutuweka duniani humu. Na pasi na shaka haya tunaweza kusema ni malezi bora, kwamba alipata kuwa rais, mwana naye amekuwa rais, kijana wake na vijana wake wengine ambao pasi na shaka wameonyesha dira ya namna ambavyo Ali Hassan Mwinyi aliwalea watoto wake vema kabisa. Ni watu wa kupigiwa mfano kwa namna mbalimbali, kwa wale ambao wameishi nao, kwa yale ambayo tumekuwa tukiyashuhudia wakiyafanya pia. Asha Haji, tunaendelea kulishuhudia zoezi hili. Amina, nimpe kipaza sauti hiki Amina kutoka ZBC, naye atusimulie yale ambayo alikuwa akiorodhesha, alikuwa akifuatilia na yajayo katika shughuli ya kuaga mwili wa hayati Ali Hassan Mwinyi.
Wanaofuata hivi sasa ni Mama Siti Mwinyi.
Ni kushukuru sana Esero Mafuru kwa ufafanuzi huo ambao umewaeleza watazamaji wa TBC 1 pamoja na wa ZBC. Kinachoendelea hapa ni utaratibu wa kuaga pamoja na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya pili. Kama ambavyo mwenzangu Mafuru ameeleza, mengi yameelezwa hapa kuhusiana na mchango mkubwa ambao ameutoa hayati Ali Hassan Mwinyi. Ni mtoto wa marehemu huyo na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, akiwa ameambatana na mke wake Mama Mariam Mwinyi, nao wakitumia nafasi hii kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wao ama mpendwa wetu marehemu Ali Hassan Mwinyi. Na hapa wanamuombea dua Rais wa Zanzibar huyo na mkewe, akiwa ameambatana na ndugu na jamaa wa tayari wametoa heshima na wanaondoka katika eneo hili. Nilikuwa nikijaribu kukueleza mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC sifa mbalimbali ambazo zimetajwa na viongozi kuhusiana na hayati Ali Hassan Mwinyi, kuhusiana na mchango wake mkubwa ambao wameutoa kwa taifa hili. Lakini nikukumbushe tu kwamba Alhaji Ali Hassan Mwinyi, jina lake alilopewa na wazazi wake lilijulikana kama mtazamaji ni mjane wa marehemu huyo Mama Siti, akielekea katika eneo la kuaga ambalo limeandaliwa, akienda kutoa heshima zake za mwisho naye kwa ajili ya kumwombea mpendwa wake ili aweze kulala pahali pema peponi. Anamwombea dua. Kwa hakika tunasema sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, na hivyo basi tunapaswa kujiandaa kwa hilo.
Mtazamaji, tuendelee kufuatilia basi matangazo haya na nirejeshe kwa mwenzangu Asha Haji ili aweze kutueleza ni nini kinaendelea katika.